Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Datius Deus Kasais, ninatoka Tanzania, mkoa wa Simiyu. Niko hapa Kenya, kaunti ya Homa Bay. Nimefurahia mazingira haya, mimi kutoka Tanzania kuwa hapa Kenya. Nimefurahi kwa habari ya haya mazingira, jinsi tumeendelea tangu tumekuwepo hapa. Hakuna kitu ambacho ni mimi nimepungukiwa. Ninafurahi kwa mambo yote. Ninafurahi kupitia mafundisho ya FSN ambayo tumepata kutoka hapa Kenya. Nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa ninajua, lakini nikaona nilivyojifunza nikaona nilikuwa sijui. Nilikuwa ninajua tofauti, lakini kupitia mafundisho haya naweza niseme ninajua sasa habari njema ya Kristo, ninajua habari njema ya ufalme wa Mungu. Nami ninapoondoka hapa nikirudi Tanzania, nitawafundisha watu wengi na kuwaelimisha habari hii ambayo nimeijua, nimeifahamu. Ni siri ambayo ilikuwa imejificha sana, lakini sasa nimeifahamu hakika. Kwa hiyo nami nitakuwa mwalimu kuwafundisha wengine, ili na wao pia waende kufundisha wengine.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu. Kwa majina yangu naitwa Paul Shija kutoka Mwanza, Tanzania, na ni kiongozi wa FCN katika maeneo ya nchini Tanzania, na tuko mahali hapa kaunti ya Homa Bay kwa ajili ya semina ya mafundisho ya shule ya wokovu. Nimefurahia mazingira haya ni mazuri, lakini pia cha zaidi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao tumekuwa tukishiriki pamoja mafunzo haya. Vile vile napenda kushukuru kwa ajili ya mafundisho, maana ni mafunuo makubwa na mazuri ambayo yameniongezea maarifa na ufahamu na ujuzi ambao utanisaidia pia kuwasaidia ndugu zangu katika nchi ya Tanzania na maeneo mengine. Maombi yangu na dua, Mungu ambariki mtumishi wa Mungu ambaye alipewa ufunuo huu na kuufikisha kwetu kwa ajili kupitia mafundisho haya. Tunaendelea kubarikiwa na mafundisho ambayo yanatupa uwezo na maarifa ya kutosha kuhakikisha kwamba tunalielewa neno la Mungu kwa upana, marefu na kina. Na kupitia mafundisho haya basi tutaenda kuwafundisha na kuwaelekeza wengine ili kuujenga ufalme wa Mungu. Mungu awabariki sana. Asante.
Kwa majina yangu ninaitwa Prosper James, niko mkoa wa Simiyu. Tumekuja kwa ajili ya mafunzo ya Fore Christ Network Africa. Tuko hapa Homa Bay nchini Kenya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kuwepo hapa Kenya. Tumekuwa na mafunzo mazuri, tumebarikiwa juu ya haya mafunzo, yanatupa upana na uelewa zaidi. Kuna vitu ambavyo hatukuvielewa kwenye maisha haya ya wokovu, lakini kupitia haya mafunzo tunajifunza vitu vingi na tunapata kuelewa vitu vingi sana. Kwa hiyo hii imetupa nini? Imetupa ni kama uzoefu. Hata tunaporudi Tanzania sasa itakuwa ni chachu kwa wengine wa Tanzania kwenda kuwafundisha. Kwa hiyo ninashukuru Mungu sana, tumekuwepo hapa kwenye hii kambi, tumekula, tumeshiba, tumefadhiliwa vizuri. Kwa kweli ni jambo la baraka sana. Mungu akubariki sana kiongozi wetu Afrika, lakini pia Mungu awabariki sana viongozi wetu ulimwengu mzima huko Marekani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Yusto Andrea Sube, natokea nchi ya Tanzania. Nipo hapa katika mafunzo ya shule ya wokovu katika nchi ya Kenya, hapa Homa Bay. Nipende kusema ninashukuru kwa sababu ya mafundisho haya toka nimeyapokea chini ya uongozi wa direkta wetu wa Tanzania Mchungaji Paulo Shija. Ametufanya kuwa msaada kwa ajili ya kutufundisha na tumejifunza vitu vingi, na pia tukishirikiana pia na direkta wetu wa Afrika Filipo. Kwa kweli nichukue nafasi kushukuru kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu kupitia viongozi wetu kwa ajili ya kuleta haya masomo wakitufundisha. Tumekuja Homa Bay kujifunza, Lakini kitu kizuri sana nimefurahia pia shule ya wokovu kupitia somo la 13 wokovu mkuu uliokamilika. Nimejifunza vitu vingi vitanisaidia na vitatusaidia watu wote wa Tanzania.
My name is Bernard Fwamba from Bungoma, and I'm so very much glad to be here in Homa Bay in this conference, whereby we are learning the Word of God. And first of all, I just want to testify this, that these teachings actually have sharpened me, shaped me, and pruned me according to the accordance of the Word of God. And I'm so glad that the world of today is full of apostasy, and many pastors and many bishops and many people of God have been gone astray, following another doctrine and another teachings. But today I'm so glad to be in Homa Bay that these teachings actually are very powerful. They are the true teaching that today church needs, so that they can know and understand the true God, understand the Savior, Jesus Christ, who gave himself to be a sacrifice upon the cross that we may receive salvation. So like in this Homa Bay conference, it has been very powerful that we have learned a lot, and God has given us much revelation, especially we have understood how the Holy Spirit works in our life, that we should live by Him and our body should die of sin, and we should be walk in the Word of God. So I'm so much glad, and I appreciate even our leader here, our teacher, Brother Philip Khaemba, for making sure that all things are running very smoothly, that we are reaching nations, that we are reaching so many people. And we are also glad having people from Uganda, having people from Tanzania who are embracing actually these teachings. And I pray that let this teaching continue to spread all over, not only in East Africa, but to embrace the whole Africa everywhere, whether it's West Africa, East Africa, or South Africa, this teaching must reach. Even Northern Africa, countries like Ethiopia, like Southern Sudan, this teaching must reach there, so that nobody should have an excuse. So thank you so much for the men of God and our brothers in America. God bless you for this revelation.
Mimi ni Andrew Okware, representative wa Uganda. Nimekuja hapa Homa Bay kwa kazi ya Mungu, kwa program ambao ni ya kujifunza neno la Mungu, ambao imekuwa ya kufanikiwa sana kwa siku 6 ambao tumemaliza. Tangu tulipokuja hapa siku ya Monday hadi leo tumefanikiwa, tumebarikiwa, na sura ambao imenifanikisha sana na imenitia moyo sana ndio sura ya chapter 12 of School of Salvation ambayo inazungumzia kuhofu Bwana Mungu. Hiyo imenitia nguvu kuona ya kwamba wakati tunatumikia Mungu lazima tuwe na hofu, na tunapokuwa na hofu tutafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, kwa utiifu. Na kwa ajili ya hiyo nimefurahia na muda ambao nimekuwa hapa, na ninatoka hapa na tumaini ya kwamba mahali nitarudi Uganda taenda kutia wenzangu moyo na kuwahimiza pia kukuwa na hofu ya kumtumikia Mungu. Na kwa namna hii tuweze kueneza neno la Mungu katika maeneo mbalimbali katika nchi ya Uganda, na hasa kabisa kwa muda sio mbali tutakuwa na mkutano tena wa namna hii mahali inaitwa Kirongero pande ya Bugiri District, ambao tunatumainia tena kutana na wandugu wapendwa ambao watatoka kwa sehemu mbalimbali ili tuzidi kueneza neno hili. Kwa ajili ya hiyo tunataka tu kushukuru Mungu kwa ajili ya mpango ya FCN ambao imetia sisi nguvu na kutufundisha neno la Mungu kwa ukamilifu, na hasa kabisa neno la wokovu. Kwa kuwa wokovu mara kwa mara watu walikuwa wanaichukua kama ni kitu ya mzaha, kama ni kitu ya mchezo, lakini kupitia kwa mafundisho haya ya School of Salvation imetuhimiza sasa kujua ni faida ambayo tunapata kwa wokovu.
Tangu nyuma kabla sijajiunga na School of Salvation, tulikuwa tunachukua wokovu kama ni dini kama yangine zile, lakini kumbe hii School of Salvation inafundisha mtu ajue maana na faida ambayo inapatikana kwa wokovu. Kwa ajili ya hayo mimi nainua Mungu na mtukuza kwa ajili ya kazi njema ambao School of Salvation imetenda kazi. Na mimi nataka kusema asante Mungu, na kwa siku ya mwisho kama siku ya leo natarajia kurudia nyumbani kwa furaha na kwa amani, na Mungu apate kuwabariki.
Okusooka neebaza Katonda olwa okubeera e Homa Bay, kubanga tubadde wano mu lukuŋŋaana, ng'olukuŋŋaana lwa kuyigiriza abayigiriza aba FCN okubeera nga nti no tutegeera amazima, kubanga amazima ge gatufuula okubeera ab'eddembe. Naddala nnyo neebaza Dokita eyaweebwa okwolesebwa kuno, neebaza ne Philip Katonda gwe yakozesa okubeera ng'atuleetera amasomo gano. Neebaza FCN olw'okubanga Katonda yalina ensonga lwaki yateekawo abantu okutegeera amazima, kubanga tubadde wano okumala okuva ennaku ze tumaze, kati wuuno tumaliriza nga 10 olwaleero lwe lunaku lwe tumaliriza. FCN ebadde amasomo gaayo malungi, gatuzimba omuntu ow'omunda, gatuyamba okutegeera ebintu ebingi ebisinga obungi, gatuyamba okutegeera ebintu eby'omwoyo, n'eddala essomo erya Divine Exchange. Divine Exchange likoze nnyo mu bulamu bwange, kubanga kintu ekikyusa obulamu bw'omuntu, Yesu n'atwala ebibyo, Yesu n'akuwa. Katange nkwebaza kubanga Katonda akoze ebikulu. Era neebaza Katonda kubanga nze nkiikira Busoga Region. I'm representative of Busoga Region, Ronald. Kale neebaza Katonda ku lw'ebintu ebisinga obungi Katonda by'akoze. Era nga tugenda e Buvuma nga 13 nate gye tugenda okukola ki? Okuweereza, okugenda okuyigiriza abantu nga 13 tugenda Buvuma. Era neebaza Katonda kubanga waliwo ebintu ebikyuse mu bulamu bwange, waliwo ebintu ebikyuse mu maka gange, waliwo ebintu ebikyuse ne mu kkanisa ya Kristo, kubanga gwe mubiri omulungi ogw'amaanyi oguyamba omubiri gwa Kristo okukula. Kale neebaza Katonda ku lw'ebyo, era neebaza FCN olw'omulimu omunene gwe bakoze okubeera nga tuyiga, nga tutegeera amazima, ng'abantu bategeera obulokozi kye ki. Era ku ebyo sina bingi, nsigadde nze Segabo Ronald, nga yakiikirira Eastern Region mu Uganda. Mukama abawe omukisa, era mwebale nnyo, mwebalire ddala. Amiina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jennifer Prosper, natokea Tanzania, Simiyu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kuendelea kujifunza neno la Mungu kupitia mtumishi wa Mungu ambaye ni kiongozi wa Afrika, Filipo. Naona kujifunza mambo mengi sana ambayo sikuweza kujifunza hapo awali. Nimepata kujua kumbe mimi nisije nikajivuna kwa sababu niliweza kuokoka miaka mingi. Nijivune kwa sababu naendelea kuokoka, naendelea kuwa mtakatifu, naendelea kumshirikisha Yesu katika huduma, naendelea pia hata kuwa na hofu ya Mungu. Nimejifunza ya kwamba kuwa na hofu ya Mungu itanisababisha mimi kukaa vizuri na Mungu. Hata hapa masomo haya ambayo nimefundishwa, namshukuru Mungu kwa sababu mimi nimeshajifunza. Naamini nikirudi Tanzania nitaenda kuwafundisha pia watu wa Simiyu haya tuliyoweza kufundishwa. Basi jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mariam Masota, nimetokea Tanzania, nimetokea Simiyu.
Yaani wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu, kata ya Sapiwi. Nimefika hapa kwa ajili ya neno la Mungu ambalo watumishi wa Mungu, mtumishi Prosper pamoja na Shija, waliweza kufika katika wilaya hiyo, wakaweza kutufundisha neno la Mungu ambalo linahusiana na neema. Na tuliweza kusikiliza hilo neno la Mungu likatupa uelewa zaidi kwamba sisi tunatakiwa kuishi katika neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo aliweza kuwa na neema ya kutuamini sisi, akakaa nasi pamoja na kuweza kuwatuma wengine kuja kutushuhudia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu aliweza kuwatumia hao viongozi na kufika pale Simiyu, wakaweza kutueleza yale mambo ambayo tulikuwa hatuyajui juu ya neema. Kwa kweli yakanishuhudia na nikapendezwa, ikabidi niweze kufika katika Homa Bay kuja kujifunza zaidi ili nielewe, na niliweza kufika. Kwa kweli namshukuru kiongozi wetu wa Afrika ambayo tuliweza kufundishwa neno linalohusu wokovu ambalo limeniletea kuelewa zaidi kitu ambacho nilikuwa sikielewi. Na mpaka sasa ninasema nashukuru Mungu, nimeelewa mambo mengi kwa sababu nimejua hofu ya Mungu, kwamba natakiwa kuishije na Mungu, na ninatakiwa kujua kwamba natakiwa kuendelea kujua kwamba bado natakiwa kuendelea kuokoka na kuendelea kumshukuru Mungu kwa vile anavyotulinda. Kwa kweli nashukuru viongozi wetu. Nitakaporudi Simiyu lazima niende nikashuhudie yale mafundisho ambayo yamenitoa kule ambako nilikuwa na kuelekea kule ambako nimefika. Kwa hiyo nikirudi huko nitaendelea kulitangaza neno la Bwana na wokovu wa Bwana na kuweza kuwashuhudia wengine ili waweze kuenenda na wenyewe kwenda kulitangaza. Nitawatuma na kwenda kulitangaza neno la Mungu kama Bwana alivyowatuma wengine wale 70, akawatuma wawili wawili kwenda kulishuhudia. Kwa hiyo nawashukuru viongozi wetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord. My name is Harriet Nkwabi. I am from Tanzania, from the province of Simiyu, and I live in the province of Simiyu, in a district of Busega and in a village of Lamadi. I thank God for having met across this man of God called Pastor Shija, who has taught me grace upon grace, and who has also taught me the way we should depend on the Holy Spirit. Actually, in the church, it has been so difficult for people to believe and accept the Holy Spirit and walk in the steps of the Holy Spirit. But through his teachings, I was able. That is what propelled me to also come to this meeting in Homa Bay, where I also met Pastor Philip, who has taught us in a very deep, in deep revelations. In deep revelations, because he has touched on the deception of the world. The world is going through deception. Number two, the way God wants to manifest the Elijah's generation. Number three, the way we should walk. These are the last days, what is going to happen in the last days, the deep revelation of what it means being a Christian. Actually, it was so hard for me to walk as being a Christian, but having met this conference and having done and having read the messages, I was able to walk. I am now able to walk being a Christian, not just being a Christian, walking in the Word and depending upon the Holy Spirit. So in this juncture, I am going back to Lamadi to express to these people what it really means to be a Christian, to be a Christian and being a Christian, to walk in the power of God, in the power of the Holy Spirit, depending upon reading of the Word, which it has been so difficult for many. Thank you, and God bless you.
I'm Pastor Nelson Mureka from Bungoma, working with the Fore Christ Network. I want to take this opportunity to thank God for the far He has brought us from and the wonderful work that He's doing through His servant and His servants. It's by the grace for us to be here in Homa Bay County to spread the good news and the word of God. We thank God for this far.
Together with the team, we've seen God's mercy, we've seen God's presence, we've seen God's working miracles here. We've seen God delivering people and people receiving the Holy Spirit here. So we thank God because of the teachings of the Fore Christ Network and the School of Salvation. Because each and every time, each and every day, we get new revelations. We are revealed by the Holy Spirit what we should do and how we have to live. So we just thank God because of this journey. It has been a wonderful journey, especially to me and other brethren. So my prayer is that other people and other brethren to pray for us so that we can continue spreading this word of God, this gospel all over the world, in Africa and all parts of the world. We thank God because these teachings are changing tables upside down. These teachings are awakening people. These teachings are showing us that we were lost and we were used to the old doctrines that were made by men. They were made to benefit the carnal life. But these ones are revealing unto us that it's God really was to benefit from our lives and our salvations. Our preachings, glory has to go back to God. Now these teachings have taught us to humble and to humble, to go down so that glory and praise goes back to God. So we thank God for the revelation he gave his servant to make this School of Salvation teachings, to put them down so that we can share as a family, we can share as the people of God, we can share as the children of God. So we thank God for this wonderful moment, and we thank God for this perfect opportunity. And furthermore, we want to thank God because of our brother, Brother Pastor Philip, for the wonderful work that the Holy Spirit is working through him. So we thank God for this opportunity, and we just pray that God to help us, the Holy Spirit to reign in us, the Holy Spirit to lead us, so that we can remain faithful and we can remain thankful unto God. And we are expecting much more to happen, just not here in Homa Bay, but unto the ends of the world. Thank you so much. God bless you. Be blessed.
Naitwa mtumishi wa Mungu David Wafula Khaemba kutoka sehemu ya Bungoma. Niko saisi katika kaunti ya Homa Bay. Namshukuru Mungu kwa sababu ni siku yetu ya mwisho ambayo tumejifunza hili neno la Bwana, na hili neno la Bwana nimefunzwa vitu mingi, na nitoka nyumbani kama sina akili yoyote, lakini saa hizi nimejazwa na neno la Mungu. Naenda kuhubiri na kufundisha hili neno maeneo ambayo ninatoka. Nashukuru Mungu maana amekuwa mwaminifu katika maisha yetu, ametuongoza. Nashukuru Mungu kwa yale ambayo amefanya katika maeneo haya. Sasa nashukuru Mungu kwa ajili ya mji huu. Mungu wetu ni mwema. Nimejifunza mambo mengi katika mji huu wa Homa Bay na nimeona mambo ya ajabu ambao Mungu wetu ametenda katika mji huu, na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Amy Philip kutoka Homa Bay County. Ninaomba katika kanisa la Kenya Assemblies of God, na namshukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu na nafasi nzuri ambayo nimepatiwa ili tukaweze kuwakaribisha watumishi wa Mungu ambao wametoka maeneo tofauti katika kaunti tofauti, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutuletea watumishi wa Mungu. Kuna kazi nzuri ambao wameanzisha katika mji huu na kuna mambo makubwa ambao tumeshuhudia na kunao mengi ambao tulidhani kama watumishi wa Mungu tunayofanya vema, lakini kupitia maandiko ambao tumehimizwa nayo, kupitia mahubiri ambao tumesikia, inamaanisha kwamba kuna mambo mengi ambao lazima tufanye marekebisho kama watumishi wa Mungu, kama watoto wa Mungu, ili tuweze kutembea katika hii safari tukijua kwamba ni nyakati za mwisho. Na nashukuru Mungu pia kwa sababu najua kwamba katika maisha yetu vile tumenenewa na vile tumefundishwa, tunaenda kufanya hili neno likaguze mioyo ya watu wengine, libadilishe mioyo ya watu wengine, ili tukaweze kuwa na maisha ambayo nyakati za mwisho zinapofika tuweze kuingia katika ufalme wa Bwana tukiwa na ushuhuda ambayo sio mbaya, na Bwana akaweze kutuimarisha. Na watumishi wa Mungu ambao watakuwa narudi siku ya leo, tunaombea baraka, amani Ili mahali popote ambapo tunaenda Mungu aweze kuwatangulia, azidi kuwapa neema, azidi kuwapa hekima na maarifa mingi. Roho Mtakatifu wa Bwana ambaye ameshuka juu yao ili kuleta hii Injili, Mungu akazidi kuieneza katika maeneo tofauti, ili Bwana akaweze kuwakumbuka watu wake na Bwana akaweze kuwabariki.